Wakati vita kati ya Urusi na Ukraine ikishika kasi, vikosi vya NATO vimeanza mazoezi yake nchini Norway ambapo kijiografia nchi hiyo inapakana na Urusi. Kufanyika kwa mazoezi hayo ambayo yanatarajiwa kumalizika Aprili Mosi ni mwendelezo wa ratiba za majeshi ya NATO ambayo hufanya mazoezi ya pamoja kila baada ya miaka miwili. Mazoezi hayo hufanyika nchini Norway kipindi cha baridi, lengo kuu likiwa ni kuviandaa vikosi vya kijeshi vya NATO kuwa na utayari wa kukabiliana na hali yoyote inayotishia usalama ndani ya jumuiya hiyo. Jenerali Yngve Odlo ambaye ndiye msimamizi mkuu wa mazoezi hayo amenukuliwa na runinga TV2 ya nchini Norway akisema mazoezi hayo ni kwa ajili ya kujilinda, sio harakati za kivita na wala hakuna lengo la kushambulia mahali popote. Katika mazoezi hayo NATO alipanga kupima na kuona ni kwa namna gani nchi ya Norway inavyoweza kuhimili vikosi vya pamoja vya nchi washirika, ikiwa ni sambamba na vikosi vya majini, vikosi vya anga, lakini pia vikosi vya nchi kavu. Mazoezi hayo yanatarajiwa kufanyika umbali wa mamia ya kilomita kutoka katika mpaka wa Norway na Urusi, japo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Urusi wamegomea mwaliko kutoka Norway wa kupeleka vikosi vya uangalizi katika zoezi hilo. Ubalozi wa Urusi nchini Norway wiki iliyopita ulisema kwamba, na nukuu, mazoezi yoyote yale yatakayotekelezwa na vikosi vya NATO karibu na mpaka Urusi hayatasaidia kwa namna yoyote kuimarisha usalama. Jenerali Odlo kwa upande wake alinukuliwa tena akisema kwamba Urusi wana uwezo wa kufuatilia mazoezi haya katika njia sahihi na rasmi. Kiukweli natumai wanaheshimu makubaliano yetu ya tangu awali. Taarifa zinadai kama ilivyokuwa kwa nyakati zilizopita, mataifa jirani ya Sweden na Finland ambayo hayana ushirika na NATO kwa upande wa majeshi, lakini yanaonyesha kuwa na ukaribu wa jumuiya hiyo, nayo yatashiriki katika mazoezi hayo. Kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, mataifa hayo ya Sweden na Finland nayo yameanza kuangalia uwezekano wa kujiunga na NATO. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Uchungu ulinianza saa 12 jioni nikiwa nyumbani, wakati huo mume wangu hayupo, yupo shamba. Nikapelekwa zahanati, manesi walionipokea wakaniambia niendelee kusubiri, huenda nitajifungua pale. Kutoka ile saa 12 mpaka saa 6 kwamba naweza nikajifungua, lakini maumivu yakawa yanaendelea. Kulipokucha saa 12 manesi wakapata hofu, wakasema kwa hali alionayo huyu hawezi kujifungua, tunaomba aende kwenye hospitali kubwa. Nikaondoka hapo mpaka Kibena. Nilipofika pale nimechoka, nikapokelewa, nikaambiwa nitie sahihi, uwezo wa kujifungua mwenyewe siwezi, natakiwa nikasaidiwe. Wakati huo nimeshachoka kabisa, yani nakiona kifo kiukweli, nikiona kifo kwenye ule mtoto wa kwanza, yani kwa hali ambayo nilikuwa nayo.
Umbali wa kilomita 35 ndio safari ya kina mama wajawazito ambayo huifanya kila wanapohitaji huduma za dharura kutoka katika kata ya Kitandililo hadi hospitali ya mji Makambako.
Kituo mama ni Makambako. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka unafika huko, wake zetu wakiwa maternity wanajifungulia njiani.
Hizi ni hisia zao baada ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea fedha za kujenga kituo cha afya.
Lakini kwa kutuunga mkono huku kutatusaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kabisa kwa moyo wa dhati. Namshukuru sana kwa kutuwazia hilo wazo, kutukumbuka hata sisi. Maana sikuwahi kufikiri kabisa kama jengo hili lingeweza kuja kijijini kama huku. Na kingekuwepo kipindi kile, yamkini pengine singepata hata operation, kwa sababu mwendo niliotoka nao hapa mpaka kufika Kibena fikiri nimekesha siku mbili kwenye uchungu. Ninaamini yamkini pengine angeweza kunisaidia, ningejifungua salama.
Mama yuko kazini.